Kwa hivyo, Madam Senator, sisi tumepoteza imani na wewe. Tumekuambia kwa zile polling station yenye tunatoka sisi kama vijana, uliongoza. Uliongoza hata kuliko viongozi wetu wale wanatoka jamii yetu. Kwa saizi imani yetu imeisha kwako. Sijui ukisimama governor nani atakushika mkono. Kwa saizi sisi hatuwezi kukushika wewe nini mkono. Nikimalizia, sisi tulipigana sana na our governor, His Excellency Governor Guyo. Kama kiongozi alitusikia, akachukua vijana wengi kazi, kwa sababu ni kazi tulikuwa tunataka kama vijana. Ama ni aje vijana? Sana sana mahali natoka huko Abatua tulitoa press kana vijana hawa. Na kwa saizi ulichukua wale security wardens watu 11. Na sisi tunashukuru kwa hiyo. Na pia tunashukuru kwa wale walimu wa ECD umewachukua na manases. Na kile tunaomba kama vijana, utuongezee kazi. Fatuma ametufuta kazi. Ututafutie kazi. Utafutie kazi. Kwa sababu tunavutwa kazi wale wachache hata tunani. Ile ahadi tuliahidiwa za uongo pia, angalia huyo Lokitala aliahidiwa shule, muangalie pia mtafutie kama ni shule hata aende. Kwa sababu huyo kijana atakufa na frustration. Ya kwanza alisimamishiwa kazi, ya pili hata ile kazi, ile nafasi ya kusoma alikuwa ameahidiwa pia imeisha. Huyo kijana saizi ako hali hatari, ni kutangatanga tu. Kwa hivyo governor, muokote hata huyo.
Kwa majina naitwa Mohamed Abdullahi Losike, nyumbani kambi ya juu. Mimi nilikuwa mfanyikazi wa ofisi wa senator. Saa hii juzi kama mwezi mmoja sasa, intimidation kwangu imekuwa ni usiku na mchana. Mbona simu iko wapi? Naambia niko na mulika mwizi. Simu iko wapi? Naambia niko na mulika mwizi. Wananilazimisha niingie WhatsApp na kazi yangu si ya WhatsApp. Kazi ni kutuambia ati wo tutusi Guyo, tufanye nini? Kazi utalazimishwa kufanya hiyo. Ukienda kazi ofisi, kazi ofisi si kutusi mama, si kufanya kutusi mwanasiasa mwingine. Hiyo kazi ya kutusi wanasiasa hiyo imeisha, na kazi ya kusema kila siku unaona kimbizwa juu mara na Probox, mara sijui unakimbizwa wewe ndio unatafutwa, hakuna kitu kama hiyo. Kwani kwa wanasiasa wote Isiolo, kwani Fatuma peke yake anachukiwa? Ama ni yeye peke yake anakuwa na maadui? Hii dunia hakuna mtu ana adui. Lakini Fatuma aache ujinga kuja kutafuta sympathy na kusema ni anatafutwa sijui oh, akienda mahali fulani anafuatwa na Probox, sijui akienda pande anafuatwa na Corolla. Hiyo maneno achane naye kabisa. Ya pili, Fatuma amezoea kutumia jamii ya Waturkana kama tishu ama maji akienda kwa choo. Yes. Youth for youth. Fatuma aache kabisa kututumia. Tumechoka, tuko na akili zaidi, tuko na macho ya kuangalia. Fatuma kazi yake ni kutuajiri pale kazi ya ofisi kwa contract ya miaka 5, lakini kazi ya permanent ya Kenya Police, jeshi, Kenya Prison, kazi ya NSSF, hiyo kazi anaajiri watu wake. Kwani Waturkana wamekuwa umbwa? Saa hii after miaka 5 ikisha, hata wale wenye wako kwenye ofisi ya Fatuma saa hii watarudi nyumbani. Tutaambia wa community wale watu walikuwa wanafanya kazi kwa Fatuma na labda hata hawajajenga choo kwao. Hiyo maneno si.
Kwa majina naitwa Martin Marit. Naitwa Martin Marit, ile jina najulikana naye sana ni Mato Prince. So mimi nilikuwa mfanyikazi wa ofisi wa senator na kukakuja kuwa na maneno mingi kwa ofisi. Intimidation ikakuwa mingi, vitisho ikakuwa mingi, madharau ikakuwa mingi. So nikakuja kuona hiyo madharau imekuwa mingi. Cause tulikuwa tunalazimishwa vitu mingi sana. Kama uongee WhatsApp kuhusu Fatuma unaletewa shida, lazima ufanye nini. Kama watu WhatsApp wanaweza jua, nikakuja kupotea kidogo online. Like I think 5 months hivi nikapotea. So ikakuja ikaleta shida sana. Ikakuwa inasemekana, oh, mbona yuko online, mbona utetei mama. So tukakuja tuka clash kidogo na manager, nikajaribu pia kuambia manager, mimi usiniforce kufanya kitu ambaye sitaki. So nakuja kutoa hofu hapa. Kitu ingine pia nataka kuja kusema hii maana kusema eti Nimepochiwa na mtu fulani, hiyo hakuna kitu kama hiyo. Siku hizi naona mmejaza maneno sana kwa mtandao, oh, huyu ndiye alifanya hii, sijui ndiye alifanya nini. Mimi kitu kama hiyo hakuna. Na kitu nataka kuja kusema, mimi nashukuru sana Governor Guyo, sababu hiyo intimidation ilikuwa mingi, nikashindwa kuvumilia. Vile nilishindwa kuvumilia, nikasimamishiwa mshahara yangu. So vile nilisimamishiwa mshahara yangu, Guyo akakuja into rescue, akanisaidia na kibarua. So hiyo imekuwa yani shida kubwa sana kwa ofisi ya Fatuma. Baga anatishiwa, kuna mtu yeye aliambia hiyo vijana nitawaweka ndani. So makosa yetu kutoka kwako sababu intimidation ni gani unasema utatuweka ndani? So Madam Senator, mimi nataka kuambia mimi siogopi. Wewe kuja niweke ndani. Kama nimefanya makosa kutoka kwa ofisi yako sababu intimidation, niko ready wewe niweke ndani. Na maneno ya kusema eti mtu amenicoach, hiyo wachana naye kabisa.
Youth for youth.
Youth for youth.
Youth for youth.
So hapa ni vijana kutoka Ngaremara na kutoka Burat. Leo wamekuja kusimama na mimi, nimewaambia kenye iko, na nashukuru sana vijana wametokea kunisikiza. Ni hayo tu.